Access that phone, I can access it.
Kwa hiyo ili kila ninapotaka kuangalia simu yako niiangalie vizuri tu,
Don't put a password.
usiweke kabisa zile nywila.
So anytime when I go to visit them,
Kwa hiyo kila nikienda kuwatembelea
I may say, I want to use your phone to call someone.
nasema, "Naomba ni simu yako nimpigie mtu fulani hivi."
Then I check.
Naangalia angalia mle ndani, nasema haya,
I say, okay. And this message is from who?
hii ujumbe kutoka kwa nani huu?
Who? Tell me.
Hebu niambie vizuri,
Do you know you are born again?
wewe unajua umeokoka?
Do you know you may be destroyed?
Unajua unaweza ukaharibika.
So I keep on preaching to them.
Kwa naendelea kuwahubiria,
I keep on preaching.
naendelea kuwahubiria.
I don't assume they've reached.
Kwa kweli siwafikirii kwamba wameshakomaa,
I keep, because I'm a pastor.
kwa sababu eti tu mimi ni mchungaji.
As I preach to other people, I preach to my children.
Kwa kadri ninavyowahubiria watu wengine, na watoto wangu wanapata injili hiyo hiyo.
Do you preach to your children?
Unawahubiria watoto wako?
Do you preach to your children?
Tunawahubiria watoto wetu.
I want to encourage you, continue preaching to your children.
Nataka nikutie moyo, endelea kuwahubiria watoto wako.
Amen.
Amen.
Amen. Such that we shall go to heaven with them.
Ili tuende nao mbinguni pamoja.
You know, Lot was saved.
Unajua Lutu alikuwa mlokole?
He was saved from destruction,
Okay, aliokolewa kutoka kwenye uharibifu zamani,
but he was very disappointed
lakini kwa kweli ilikuwa katika hali ya kukatisha tamaa,
because the wife was not saved from destruction.
kwa sababu mke wake hakuokolewa na ule uharibifu,
Children were wasted.
watoto walipotea,
He was very lonely.
kwa kweli akabaki mpweke sana.
You know, most pastors are lonely.
Unajua wachungaji wengi ni wakiwa,
That's why pastor goes home.
kwa maana mchungaji anarudi nyumbani,
He sits lonely in the sitting room.
anakaa sebuleni peke yake mpweke,
Puts on the TV, starts watching the TV.
anaanza kuangalia televisheni, wewe,
The children run away
watoto wanakimbia kimbia,
because the pastor is very rough.
kwa sababu mchungaji ni mkali sana,
The wife doesn't want to be near you.
wala mke hamsogelei huyo baba mchungaji.
But when you come here, you are celebrated.
Lakini ukija hapa, safi,
But home, you are very lonely.
lakini nyumbani mpweke kabisa,
Mutwete.
mpweke.
Mupweke. Weko mupweke. Just put your hand to your neighbor
Hebu weka mkono kwa jirani yako, mweke mkono jirani yako, hebu muombee
and pray for your neighbor that the grace of God may be sufficient.
ili neema ya Mungu iwe ya kutosha juu yake,
Because we are in the world
kwa sababu tuko duniani wapendwa,
where we are haunted by the devil.
ambako tunawindwa na adui.
The devil will not catch us.
Shetani asitupate,
The devil will not catch our children.
shetani asiwapate watoto wetu,
The devil will not touch our wives.
shetani asiwapate wake zetu.
I pray for my brother.
Namwombea ndugu yangu, saidie ndugu yangu,
Help my brother. Help, give him wisdom of God.
saidie, mpe hekima Bwana, mpe kuelewa,
Give him understanding. Give him knowledge to go well through this world.
kujua kuwa ni vizuri,
Not to compromise, but to stand firm against any way of the devil.
ili asiharibike, asimame imara kinyume na kazi za shetani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, katika jina la Yesu tunaomba, amen.
In your name we pray. Amen. Can we invite our preacher now?
Hebu tumwalike sasa mchungaji wetu.